Mke wangu Dude alikuishia hapo. Dude liliendelea, dude yani watu wameliamsha dude, unaambiwa wameliamsha ginja ginja, kibati kibati, dude linaamshwa. Watu waliendelea kuamsha dude. Asubuhi wanaamsha, mchana wanaamsha, jioni wanaamsha dude, nginja nginja. Mtu tatu katika traki moja. Yupo Kinasa aka Magambo, yuko Alhaji Diop aka Msambaa Lushoto, yuko na bwana Mabwende aka Mzee Kapulu mwenyewe anajiita.
Eh.
Babu, babu, nishachoka
Mm. Eh. Ah bwana, safari ndo kwanza inaanza hapo sasa umechoka.
pumzika hapo kwenye kivuli.
Sasa unaniuzi sasa, unaniuzi. Ah basi pumzike basi.
Asante.
Ah.
Choka wewe.
Wewe bwana unazingua sana yani.
Acha nipumzike bwana.
Ah.
Usingizi huu.
Ah, unazingua na wewe bwana.
Habari yako ndugu yangu?
Salama. Safi sana. Haya bwana.
Habari yako kaka? Ona jua hili.
Nimechoka yo.
Jua. Hivi nyinyi hapa mjini mna makosa gani mpaka jua linawaka kiasi hichi? Yaani kwetu kijijini sasa hivi tungekuwa mashambani tunapalilia karanga, tuna mahindi, mihogo kwa sana. Alafu ukitoka huku unapiga lile kikombe la maziwa. Sasa nyinyi hapa mnatuharibu haribu mpaka nywele tunanyoa bila hata mpangilio. Kati kwetu nywele zinadili. Nyoa nywele ng'ombe zinazaana. Sasa mimi hapa niondoke kwanza, hapa hapa niwezi hapa mimi. Macho nyinyi.
Kiangalie. Kiangalie. Ah baba. Baba, tayari au bado? Ah, tayari au bado? Twende. Ah, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Kwa kukuvurugia utaratibu wako wa kupumzika.
Sasa mbona nimefikia nje? Tungefikia tu ndani.
Usijali ndugu yangu.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Ndio.
Pana tutosha.
Sawa sawa.
Sijui bwana mkubwa umenikumbuka? Mimi ni yule kijana, kuna siku nilikutana na wewe katika shughuli zako za UMC huku mjini huku.
Aha, okay. Wewe ndio ule mpiga stili picha? Mnajiita nani wale?
Banyala, nikakupiga picha nje.
Ah, nishakukumbuka. Ukanipa picha zangu zote zile.
Afu kunipa hela.
Ah, yes, biashara kwa imechacha pale. Kwa lazima unipe picha zangu.
Na sasa nikakupakiza kwenye pikipiki yangu nikakuleta.
Sasa ongezeke kupeleka wapi? Nakumbuka. Vipi za siku bwana?
Unakumbuka vizuri? Salama kaka.
Sawa, karibu sana. Vipi una shughuli au?
Asante ndugu.
Na shughuli nyingine. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Msambaa wa Lushoto.
Ah, karibu sana Msambaa. Kwa hiyo huyu ndo mwenye shughuli.
Na shughuli nyingine.
Ah, sasa bwana sikiliza kwambia hapa kwangu mimi kuhusu MC, mapambo, video kamera, still picha utapiga wewe. Ukumbi, vyakula, yani vyote usipate tabu, yani kwangu vinapatikana. Alafu sasa hivi nina bonus.
Bwana.
Ukinikodi usafiri bure, unapeleka vyombo na unarudisha vyombo usiku. Sasa hivi nina kikeli.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa baba, sio shughuli hiyo.
Nini ni msiba?
Hapana.
Kumbe?
Katika redio yenu kuna kipindi fulani, mna segment fulani pale ya kutangaza matangazo ya vifo Kutangaza watu ambao wanatafuta wapenzi na kutangaza mtu kama kapotea.
Ndio. Aha.
Sasa sisi tupo katika upande huyu bwana, kuna mtu anamtafuta, ni mpenzi wake amepotea.
Sasa bwana, huyo mtu alopotea unamjua jina lake?
Kwa jina lake bwana, kwa kweli simfahamu.
Mfahamu? Je, kimo chake?
Sasa hapo baba mtihani.
Kimo
Hapo ndio umenikomoa kabisa.
amepotelea maeneo gani na anaishi sehemu gani?
Kwa kijijini au kwa hapa?
Kwa hapa.
Kwa hapa sifahamu.
Sasa ndugu yangu, unajua kuna kitu kimoja, kuna wakati lazima muwe na akili.
Ndio kaka.
Yaani mnafanya vitu vya kipumbavu sana.
Sawa sawa.
Wewe huwezi kuja kuniambia mimi nimtangaze mtu ambaye humjui alipo, hujui jina lake. Hivyo unafikiria redio yetu itaonekana, itasikilizwaje au watu wataiona katika sura gani? No? Hivi from nowhere tu bwana mtu kapotea. Basi niseme jini kapotea. Huu ni upumbavu. Muwe na akili, muwe na disiplini. Wakati mnaenda sehemu ya mtu, muwe mshajua mnaenda kufanya kitu gani. Hii ofisi. Huo ni upumbavu, hatuwezi kufanya kazi kipumbavu.
Samahani basi.
Naomba siku nyingine usije nyumbani kwangu kama huna issue maalum, sawa? Huo ni ujinga huo.
Tuondoke sasa. Mimi si nilikwambia? Kaka huyu, kwani nilichokwambia si ndio kilicho?
Poa, kwema?
Fresh.
Salama?
Naona upo mwenyewe.
Nipo. Nimetulia hapa.
Unajua nimetoka hivi indirect na kwamba wewe indirect kuna matatizo.
Na matatizo kweli?
Sure. Unajua kutoka huku kuna mate ulitema. Na ulipotema mate indirect polisi wamekuona. Na sasa hivi wanakutafuta. Na endapo kukutia mikononi mwao, ujue ni miezi mitatu, au ikawezekana sasa ni mwaka mzima. Cha msingi ni nikusaidie unige simu ya Android. Alafu nigeie na pesa kidogo. Nitajua nakusaidiaje mfano.
Kwa unataka kunisaidia wewe ukafikie mate?
Na mimi niko tayari kukusaidia. Je, wewe upo tayari kukusaidia?
Nikupe shilingi ngapi?
Mimi nipatie kiasi chochote kama shilingi 50,000 hivi na simu, afu sijui nifanyaje.
We. Vipi hapo? Bosi uelewi.
Uelewi hiyo vipi?
Anataka kunisaidia huyu.
Anakusaidia?
Nimetema mate pale kwa anasema nimpe hela akafikie.
Acha upumbavu wewe.
Nisikilize bwana mkubwa, sisi ni Wasamaria mwema. Au katema mate pande za kati.
Sasa mimi hapo wewe matapeli wewe.
Huyu kasema yeye mseremala, wewe mseremala.
Matapeli hao. Ah, we. Tapeli bwana, tapeli.
Mimi ni msalamu mwema, ila kuna issue kidogo naenda kufanya hapa. Bwana mkubwa.
Isu gani bwana, nenda bwana.
Njoo nikupe hela.
Hebu ne mwachie.
Dakika sifuri, dakika sifuri.
Mimi nimpe hela akafikia
Nenda bwana, nenda.
Dakika sifuri, dakika sifuri nakuja sasa hivi.
mate.
Nenda.
Sijali bwana mkubwa. Nakuja sasa hivi.
Nenda. Tapeli mkubwa wewe.
Wewe unaonekana mfikia mate ule wa mji mzima.
We? Bwana tapeli wale, wanajua mji wote wale.
Kweli?
Eh.
Basi sawa.
Haya tuondoke huko.
Twende.
Halo, vipi? Kuna nini? Vipi?
Uko siku nzuri. Sasa hivi nakutana majambazi alafu nakuchukua mimi mkoba.
Ah?
Nimemsaidia dada wako hapa. Wanakaribia.
Majambazi, majambazi.
Yaani uko
Ala, unyewe. Wako kwa wapi?
Sema zuri. Uko sawa. Usema kaondoka.
Wewe, hebu amka, yuko wapi? Wako wapi?
Kipupwe.
Eti?
Kipupwe.
Eh?
Wapi hapo?
Nani? Hebu mimi mumeo. Wako wapi?
Kibaka.
Wewe. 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 Wewe Msaba! Wewe Msaba! Amepita. Na wewe unatoka wapi?
Kwa shoga yangu mjini.
Ulimwaga nani? Ulimwaga nani? Twende nyumbani.
Bwana mimi nimechoka. Tuvunje mkataba hapa kutembea tembea huu mtaani.
Umechokaje?
Sasa ni mmoja. Sio mimi kwanza mvua yangu mimi. Jua langu mimi. Kila kitu changu mimi. Yaani sipo nafasi ya kupumzika kabisa.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe mkataba wetu ulikuwa kitu kimoja. Umeelewa? Mkataba wetu ulikuwa sio wewe ubadilishe nguo. Mkataba wetu mimi na wewe ulikuwa ni wa kunitembeza nipate ule msichana, yule mwanamke.
Sasa ni mmoja. Situliana hela katika mkataba wetu ndio. Sasa mkataba tuuvunje. Sitaki hela yako, sitaki ni chako.
Tutokataje mkataba?
Tuukate.
Shikaji.
Sitaki hela yako.
Black Mamba wewe, Black Mamba wewe. Yaani Black Mamba, ngozi yako ya mamba usifanye ndio sababu ya kujigamba. Unielewe hivyo? Yaani usijifanye kabisa ndio sababu yao ya kujigamba ukatuna mtaa mzima. Twende. Twende.
Sitaki.
Kwa utaki eh?
Ndio.
Barida.
Haya.
Fresh mimi hela naitumbukiza mkononi. Mkono ipo hivyo mkononi si mfukoni. Hivyo hivyo barida.
Utajua mwenyewe.
Bado upo tu.
Unajua na wewe nakufananisha kabisa. Pale.
Si unanifananisha, ushai kuniona. Hivi wewe bado upo tu?
Shakukumbuka tayari. Sasa wewe unavyoniona sasa hivi na kipindi kile niko sawa?
Kwa sababu mwili ni huo huo, urefu ni ule ule na bichwa ndo hilo hilo.
Lakini unakumbuka ile siku kabisa nilikuwa mimi na begi. Sawa? Lakini cha kushangaza na masikitiko juu yake, unaniona mimi tu peke yangu kabisa. Begi hamna. Unaona, na mle kwenye begi kulikuwa na vitu vyangu. Kwanza kulikuwa na kopo moja ambalo niliweka maziwa ili niwe najikumbusha kumbusha huko mjini. Lakini alinikaba akachukua begi. Lakini niliweka mgomo na mimi hapo mkabi mtu. Nikakumbuka kabisa ile siku nilimkabaga mna ng'ombe mna nsakamba, ingawa yeye hawezi kunikaba. Mimi nilimweka mkono nikamkaba. Lakini yeye hasa nilivyomkaba na mimi, yeye akanikaba vizuri kabisa shingo hivi, nikaanza kuona kabisa kama asilimia za ng'ombe zetu zinateketea kule kijijini. Nikasema baba chukua, nisije nikapotea mimi na ng'ombe zetu kule kijijini zikapotea, kwa sababu baba yangu ameshaniweka kama vile zindiko kwake, kwamba ng'ombe zinapokuwa nyingi na mimi nazidi sasa kurefuka. Unaona? Nikinyoa nywele ng'ombe zinaongezeka. Sasa kwa taarifa yako sasa. Hey, wameniibia sasa. Naomba tu mimi nauli nirudi tu nyumbani, nywele zimeanza kuwa nyingi sasa. Nikanyoe kule kijijini nywele ng'ombe wazaani.
Yaona maneno mengi kishenzi. Kwani wewe mwanangu mimi unachukulia juu? Unaona kama mboga saba vile. Na unavyosema kwamba sijui mwanamke wako aliondoka na roho yako. Nenda gashtaki, nenda kituo cha polisi kwa maaskari. Waambie mimi aliondoka na roho yangu ili aweze kurudishia, atakusaidia atakurudishia.
Sasa ndugu yangu, hebu sikiliza sasa nizungumze. Sawa, aliondoka na moyo wangu na lita hizo mbili za damu group M. Unaona? Na nikasema sasa mimi nimtafute kwa sababu sasa nikawa natembea na roho na ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unaona? Nipe tu mimi hata shilingi 3,000 tu nikapanda hata li bajaji niende kule kijijini kwetu. Nywele zimeanza kuwa nyingi zinaniwasha. Nikanyoe ili ng'ombe wazaane, niachane na masuala ya kumtafuta mwanamke.
Yaani mimi, yani sio mtu yoyote, sio nani naweza nikamfanyia utapeli na nikachukua vitu vyake. Shanisoma? Yaani sitaki unachukua mboga saba tu unachukua kirahisi rahisi tu. Mimi siko hivyo mzazi.
Sasa mimi unitapula sasa bora.
Wewe unaniletea swaga za ajabu ajabu mwanangu mimi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hivi nyinyi
Mimi nakustiri ni kimchi changu.
ni kweli?
Lakini hivi vyote hivi ungekuwa huna kwa sababu gani? Hivi vya huko kwenu kidogo vina nini? Subiri, vua nikuonyeshe kidogo.
Hivi kwetu unajua, ngoja nikuonyeshe sasa hivi.
Vua. Subiri sasa, vua na hicho nikuonyeshe jinsi vilivyo.
Subiri sasa. Unajua, sikiliza nikwambie, sawa? Ni kweli kabisa kwetu tunakulaga mboga saba. Cha kwanza mchicha, chubu ya maziwa na maharage na msusa na kisamvu. Sawa? Lakini sasa nimejikuta mimi hapa nakonda.
Subiri nikuonyeshe mfano. Subiri nikuonyeshe mfano.
Hivyo vipya hivyo.
Kwa mfano fumba macho. Fumba macho.
Mimi nilikuwa naomba
Fumba macho. Na kuonyesha, fumba macho nikwambie.
dunia.
Fumba macho. Kwa kuwa mimi unaniona mboga sabu, unaniona kama nini? Sasa mimi nitapeli zaidi yako. Na hivi nachukua na wala hutonifanya kitu chochote. Alafu uniambie chochote, boya. Kule embe tamu pumbavu lako umetoa.
Najiuliza kabisa swali langu moyoni linakuja, sijui nicheke, sijui nilie. Tamani kulia hapo kidogo tu kidogo tu. Tamani hata kupata hasira moja. Lakini mimi nashindwa. Lakini nimeibiwa. Viatu ameshachukua sasa hivi. Sina hata kitu mimi. Moyo tu ndo umebaki, na moyo na maumivu. Mimi naibiwa vitu kwa mwanamke, mimi nasababishwa, mimi napotea mimi kweli. Sina hata shilingi mimi za kwenda kabisa kwetu kuchunga ng'ombe. Nywele navyojitashika zimekuwa nyingi sasa. Aise. Basukuma bahaya keke yera kankana umane minke kanake nakana ibonereja gete ruru naliwa nkana gete lemi lemi toniwa gete nkana Pata hasira na makasabu.
Gani mbele za watu unatembea unalialia ovyo.
Niliibiwa viatu mimi. Huyo wakati nakukimbilia viatu yako yule.
Nikusaidie nini sijui?
Mimi hapa nilipo kwanza nimeelekezwa yani.
Au kuna nyumba umepotea ulielekezwa nini?
Hamna.
Kumbe?
Hamna, kwa yule alionielekeza ni hapa kabisa, kwa sababu yeye ana macho na ana akili zake timamu.
Amekuelekezaje huyo mtu?
Kwa sababu amenielekeza kwamba ukipita nyumba mbili tatu kuna geti liko hivi na hivi, mle ndani kuna mtangazaji wa redio.
Ah, okay, mtangazaji ndo mimi. Naitwa DJ Mkono.
Ndio wewe?
Ya, ndo mimi. Ya, ndo mimi, ila hapa sio studio, hapa ni home. Lakini radio yuko town. Sijui sasa umeleta nini? Umeleta nyimbo au umeleta nini?
Mimi sijaleta nyimbo.
Kumbe Ulikuwa na shida gani?
mimi sio msanii. Shida yangu ninamtafuta mwanamke ambaye ninampenda.
Shida yako nini?
Shida yangu mimi ninamtafuta mwanamke ambaye ninampenda, tumepotezana huko kijijini. Huwezi amini nilikuwa mnene mimi, nimekonda kwa ajili yake huyo mwanamke. Nina miezi mitatu.
Mwanangu mimi mshikaji nimemkosea nini mshikaji?
Yupi?
Kwa hiyo mwanangu mshikaji kakutuma naye uje kwangu, si ndio? Kwa sababu mshikaji amekuja hapa kaja na jamaa yake anakuambia kwamba naye mwenyewe anamtafuta mwanamke wake. Leo sasa hivi tena unakuja tena wewe. Mimi nimemkosea nini Kipupwe mimi? Kosa kujuana au?
Huyo jamaa amekuja na nani? Na nani?
Huyo mtu naye asema hivyo hivyo, naye anamtafuta mwanamke wake. Huyo mtu anaitwa Msambaa Rushoto. Kaja hapa anasema naye kapotelewa na mwanamke wake. Sasa hivi tena
Nani?
Anaitwa nani Msambaa Rushoto mwanangu.
Hivi Msambaa mimi nimemfanya nini mpaka ananitoroka mimi, anakuja na yeye mjini kumtafuta huyo mwanamke? Nilimwambia kabisa kwamba huyo mwanamke mimi nimempenda.
Kwa mwanangu mnajuana.
Tunajuana kimazungumzo, kiurafiki, lakini kwenye kumtafuta mwanamke hatujui.
Kwa hiyo mchongo mmekaa mmeutengeneza mmeupanga ili mje kunifanyia mimi.
Baba,
Mguu wangu mguu wako, sawa eh? Twenzetu kwa mshikaji. Alafu nikamwambia kabisa kuanzia leo mimi na yeye, yani tusijuane kabisa. Maana sio michongo, twenzetu.
Aisee, Msambaa atanipa.
Usinishike sasa mwanangu, kausha basi. Shobo au? Ah, twenzetu. Twenzetu.
Yaani Msambaa ananitoroka mimi.
Oe. Oe. Oe mshikaji vipi? Mwanangu, hivi mimi nimekukosea nini wewe? Eh? Yaani umemleta huyo mshikaji, hujanogewa umemleta na wewe mwingine, si ndio? Eh? Au kisa mimi kwa mtangazaji?
Nimekosa nini bro?
Ngoja kwambie kitu kimoja. Yaani mission yako unaipanga mimi nishajua zamani. Kuanzia sasa hivi usinijue. Na ukumbi wote nitakao MC. Sitaki unipigie hata picha hii. Hata picha moja.
Kwa kosa gani sasa?
Nisikilize. Mimi mjanja kuliko wewe. Kaa nao, ongea nao watu wako. Lakini issue yako na information yako mimi nimeshaijua. Kwani mtangazaji niko peke yangu? Hapo kwangu ndio yaani mimi mwenyewe nuksi kishenzi.
Simjui.
Yaani sitaki shobo na wewe.
Simjui.
Utajua mwenyewe na watu wako.
Kwa kosa lipi bro?
Utaongea na huyo, utaongea na ndugu yako. Sitaki tena matatizo.
Huyu ni nani?
Ushamaliza na rafiki yako, na mimi naanza sasa na rafiki yangu ambaye ni mnafiki. Wewe rafiki yangu, wewe ni wa kunisaliti mimi kabisa, unaniacha kijijini. Tulielewana nini mimi na wewe? Nilikwambia kabisa yule mwanamke mimi nimempenda kutoka moyoni. Alafu kumbe wewe umejifanya mjanja ukanitoroka mimi kijijini na kuja mjini kumtafuta. Mimi nina miezi miwili sasa hivi namtafuta huyo mwanamke. Wewe rafiki yangu, wewe ni mnafiki sana wewe. Wewe ni mnafiki wewe, nakwambia tena wewe ni mnafiki.
Wewe msaba. Wewe huyu ni nani?
Kaka, huyu anaitwa Magambo.
Mwambie kila kitu, mimi ni nani kule kijijini.
Sasa mimi niliwatoroka ili kuja kumtafuta huyu demu.
Unajua wewe unachanganya akili yangu. Wewe nani? Hebu sikilizeni. Hebu tuendeni nyumbani.
Tukafanyeje sasa mimi nyumbani?
Twende wewe.
Mimi siendi nyumbani wewe Msambaa kwanza wewe.
Ah.
Hebu njoo kwanza. Hivi ni kwa nini mimi ulinitoroka wewe kijijini? Na nilikwambia kabisa yule mwanamke mimi ninampenda.
Hebu bwana Magambo, hebu tulie. Ule jamaa akishapotea pale ulizani wewe vipi? Twende bwana huko. Ah. Wewe mwaleta mambo yenu ya nani? Twende basi. Acha kupoteza.
Mnakaa mnaumiza vichwa vya watu bwana. Haya, wapi na wewe?
Niko hapa nje napunga upepo.
Mwanamke uko kuzurura wewe?
Hamna.
Yaani mimi kila nikija na wageni wangu naona nataka kutoka. Nikiingia wewe unatoka.
Kaka, samahani kwanza. Mtu yote niliyohangaika huku mjini kumtafuta msichana ninayemtafuta mimi.
Ni huyu ndo mke wangu, my wife to be. Na ndo niko naye hapa naishi naye.
Huyu ndio mke wako?
Ndo baby wangu.
Sasa kaka, katika kule kuzunguka zunguka kote mtu ambaye namtafuta si mwenyewe ndio huyu.
Ndio.
Ha, mimi mjulia wapi?
Unasema? Wewe unajuana nao hawa?
Mungu.
Unajuana nao hawa?
Na mimi ninayemtafuta mwanamke kutoka moyoni ndo huyu huyu dada.
Wewe.
Nasemaje?
Mimi ndo huyu niliyempenda kabisa huyu dada.
Nasema hivi.
Mimi mwenyewe mimi huyu dada ninahangaika naye.
Yaani kaka.
Nimeibiwa kila kitu mimi kwa ajili ya huyu dada.
Yaani Mungu
Nasema hivi, nisikilizeni, nasema hivi.
Samahani lakini.
Nasemaje?
Nakuomba.
Nasema hivi. Mmejuana wapi?
Mimi ninayemtafuta mwanamke ndo huyu ninayemtafuta mimi kwa muda mrefu.
Kijijini. Wewe hebu nyamaza kwanza.
Nimeibiwa kila kitu kwa huyu mwanamke mimi. Sababu ni huyu mwanamke namtafuta hapa mjini.
Inuka.
Kaka, naomba unisamehe.
Kwambie sasa huyu kaka yako sisi.
Unasema huyu nani?
Yaani kunidhululisha kote, kunisumbua, kumbe namtafuta mke wangu. Yaani wewe ni mgeni wangu, umekuja kumtafuta mke wangu afu unanishirikisha katika hali ya kumtafuta mke wangu.
Kaka, mimi nilikuwa najuaje?
Siamini kabisa. Sasa nitakachokufanya utanihadisia.
Nakuomba. Ah. Kaka.
Wewe vipi?
Sasa mimi hadi hapo kufikia hapo mimi nasema dude liliamshwa. Sasa mimi nachojiuliza kitu kimoja, hivi hawa watu wana akili kweli jamani?
Hana akili, hajielewi.
From nowhere mtu unatoka eti kijijini, mke wangu, unaenda zako mjini kumtafuta mtu, huna namba zake za simu, hujui anakaa mtaa gani, hujui anaitwa nani. Hivi wana akili kweli hao?
Bwana.
Mimi aliponiambia hivyo bwana Kinasa, nilitamani nimtie makofi. Kwa sababu mimi nimeondoka hapa nginja nginja hai hai, na wahi kule najua labda kuna tatizo kubwa, naambia bwana mdogo wako kapotea, nikajua labda wachawi wamemchukua. Kinasa onekani, Kinasa onekani. Huko naambiwa bwana Mabwende K Kapula onekani, haonekani. Huko naambiwa nani huyu nani huyu? Alhaji Diop naye haonekani, haonekani. Nikajua au jamaa labda wameenda kuinda polini kule wamekamatwa na mamba. Hapana. Au labda kule Yanga amewakamata, eti Yanga tena. Simba labda amewakamata kule. Hapana. Mimi nikaa naondoka hapa naelekea huko. Nikapita mpaka pale kwenye mbuga za wanyama pale. Nikaambiwa pale watu wanaambia, ah, jamani waangalieni simba wale. Nikajua labda simba wanafanya mazoezi, kumbe simba.
Mbuga ya wanyama ulipita kwa mguu au?
Basi kwa mguu sijipeni. Umeona bwana, naambia bwana, angalieni wanyama wale. Kwanza nikajua wanyama, nikajua wanyama gani? Huyu mchezaji wa nani huku? Wa Kenya? Hapana, wanyama simba. Simba, simba gani? Kwa nilipokaa mimi nimekaa dirishani naangalia hivi hao simba, labda nitamuona huyu nani huyu nani huyu anamuita huyu nani huyu Kichuya.
Sasa usiongee mengi sana.
Labda nitamuona Mavugo.
Sasa mimi naona baadhi wanaongea mengi sana, nimeelewa na nimefika haswa. Jambo langu mimi ambalo ninaona la msingi na la sekondari, la msingi zaidi kumsaidia mdogo wangu. Nataka niende kijijini, after then nirudi naye mjini, kisha nimtafutie kazi afanye kazi, sio kukaa kaa tu hivyo.
Ila mimi niliwaita Kinasa na mwenzie nani huyu Mabwende. Nikauliza nyinyi mnataka nini? Kabla mjanijibu naomba mfikirie, mniambie mnataka nini. Labda hilo unaposema wewe la swala la kazi, basi itakuwa vizuri.
Hilo ni jambo la muhimu sana na nilichokiona mimi bora ni hilo tu, ili tuepukane na hizo kero. Sababu inawezekana kafanya mambo ya ajabu ajabu sana mitaani, wakasifikana na sifa mbovu mbovu. Tatizo ni kwamba hawana sehemu ya utafutaji maalum.
Ndiyo.
Na vijana wa sasa hivi bwana, tofauti na zamani. Kwa hiyo mimi naona bora nifanye hivyo, nitaokoa jahazi kidogo, nitaenda kule kijijini, nitawaleta huku ili mradi niwatafutie kazi, wakae kwenye kazi zao na wao wajitafutie riziki, waache mambo ya mitaani.
Yaani basi sawa.
Bwana, mimi ngoja niwakimbie.
Haya bwana, ila dude ameliamsha.
Kwa sasa hivi Mabwende amesharudi.
Mabwende yupo amerudi na mwenzie Kinasa na yule rafiki yao Alhaji yule Msambaa. Wamerudi wamekaa tu kule.
Lile limetolewa huko Shinyanga likapelekwa nani Tanga, Lushoto. Kakae kule na bibi kule walimelime, lenyewe limeacha kuchunga wale ng'ombe kwa sababu pale babu alikuwa na ng'ombe wale. Kampeleka pale Tanga akachunge wale ng'ombe. Shinyanga ndo alikuwa professional kuchunga ng'ombe. Akapelekwa Tanga akachunge ng'ombe. Kawaacha ng'ombe kaenda kumfuata mwanamke.